Nimesikia uchungu sana. Ninateswa. Kwa nini natolewa hospitali nakuja hapa?
Siku ya mfanyabiashara Paul Kobia mahakamani iligeuka kuwa yenye tashwishi. Hii ni baada ya maafisa wa mahakamani kujaribu kumzuia alipopandwa na hasira. Alidai kutelekezwa na mahakama na hivyo basi kujaribu kumfikia hakimu. Wakili wa Kobia aliiambia mahakama kuwa Kobia alilazwa hospitalini baada ya kupata ajali na hivyo basi kutaka ombi la kutoweza kufika mahakamani.
He's complaining of very, very severe headaches.
Hakimu Mkuu Francis Andayi alitoa agizo la kukamatwa baada ya wakili huyo kushindwa kutoa stakabadhi mwafaka za kuonyesha alikuwa hospitalini, agizo lililomkasirisha Kobia na kutaja kuwa haikuwa haki. Kobia aliyetuhumiwa pamoja na walinzi wake kumteka nyara na kumnyanyasa Londele Iseka ambaye ni raia wa nchi ya Kongo. Walinzi hao wanne walitaja kuwa hawakuwa na hatia na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 au mdhamini wa kiwango sawa. Lakini Kobia hakutaja iwapo alikuwa na hatia au la kutokana na hali yake ya afya na kutarajiwa kurudi mahakamani baada ya wiki 2. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.